Neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 15, nalo linasema: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hivi hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Amen, amen. Rafiki yangu, nimesoma mistari mingi sana, lakini katika hii napenda tukatafakari mistari miwili tu. Kwenye Timotheo 1 sura ya 2 na mstari wa 5 na wa 6, nayo inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Neno la Mungu linatuambia kwenye huo mstari wa 5 kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 14, hebu tuisome hapo ili tuelewe Biblia inapotuambia mpatanishi ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ukisoma mstari wa kwanza utaelewa huyo neno aliyofanyika mwili ni nani. Mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilivyofanyika kwa huyo, wala pasipo vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nani huyo neno? Ambaye huyo neno alikuwa nani? Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilivyofanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Rafiki yangu, tukisoma mstari wa 14 tunaona huyo neno ni nani? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno aliyefanyika mwili ni Yesu Kristo, ambaye alifanyika mwili akawa mwanadamu kama sisi, akaishi maisha tunayoyaishi kama tunavyoishi sisi katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Yeye hapo mwanzo aliyekuwa neno, aliyekuwa Mungu, aliyekuwa katika uumbaji, akakubali kufanyika mwili. Na ndio maana tukisoma kwenye hiyo Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikubali kujitoa yeye mwenyewe, akaja akauvaa mwili ili apate kutuokoa sisi, apate kutuokoa mimi na wewe kutoka katika dhambi. Na ndio maana Biblia inatuambia mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, mwanadamu Kristo Yesu aliyefanyika mwili. Hapo mwanzo alikuwa ni neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini mstari wa 14 kwenye hiyo Yohana anatuambia naye neno akafanyika mwili, akaja akawa mwanadamu kama sisi. Na ndio maana hapa mstari wa 6, hii Timotheo wa pili sura pili mstari wa 6 anasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Nani alijitoa mwenyewe? Hapa Biblia inatuambia kwenye mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Yesu Kristo alijitoa mwenyewe uhai wake, maisha yake kwa ajili yetu sisi ili apate kutuokoa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yote ile ambayo tutaweza kuurithi uzima wa milele pasipo Yesu Kristo. Mahali pengine Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu hawezi akaurithi uzima wa milele ila kwa njia ya mimi. Hatuwezi tukafika mbinguni, hatuwezi tukaenda kwa Mungu, hatuwezi kuurithi uzima wa milele kama hatuna Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mpatanishi kati ya sisi wanadamu na Mungu, maana yeye ndiye aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, akatufia msalabani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kile kinaweza kusimama kuwa mbadala wa Yesu Kristo. Hakuna mazingira yoyote, hakuna pesa, hakuna mali, hakuna elimu, hakuna ujuzi wowote ule, hakuna mtu mwingine yoyote yule anayeweza kusimama akawa fidia ya Yesu Kristo au mbadala wa Yesu Kristo ili atupatanishe. Mara zingine watu wamekuwa wakizoea kusema sadaka za ukombozi, sijui sadaka za nini, hizo zote haziwezi kutusaidia kama hatuna Yesu Kristo. Yesu Kristo ameshajitoa sadaka, amejitoa sadaka. Mstari wa 6 unatueleza ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Hakuna kitu kingine chochote kile kinachoweza kukufanya wewe uweze kukombolewa kama sio Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yake ndiye ukombozi wetu, amejitoa yeye ili sisi tupate kuokolewa. Kwa hiyo rafiki yangu, katika nyakati hizi za mwisho tunazoishi, ni vizuri sana kukaa makini sana kuhakikisha maisha yako nayoyaishi, maisha yangu nayoyaishi, siishi tofauti na mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Yesu Kristo anataka niishije, Yesu Kristo anapenda niishije, ili aweze kunisemea mbele za Mungu katika yale maovu na makosa ambayo nimemkosea, nimetenda, aweze kunipatanisha na Mungu niweze kuurithi uzima wa milele. Hapa duniani hatuishi milele, kuna mahali tunaelekea na tuko nyakati za mwisho, bado kitambo kidogo sana. Mambo yote yatakoma, maisha hayo yote tunayoyaona yatakoma, Yesu Kristo atarudi. Na ndio maana mstari wa 6 unamalizia ambao ukombozi wake sasa utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Maanake kuna wakati unakuja, kuna wakati unakuja. Sasa hivi tunaweza tukaona kawaida, lakini kuna wakati unakuja tutashuhudia na kuona kweli Yesu Kristo alikuwa mkombozi. Kuna wakati unakuja tutaamini na kukiri kwamba Yesu Kristo alikuwa mkombozi. Na ndio maana mahali pengine Biblia inatueleza kwamba kila goti litapigwa, kila goti litapigwa mbele zake na kusema hakika wewe ni Bwana. Kila ulimi utakiri, hata na waliomchoma mkuki watakiri na kusema hakika kweli ni Bwana. Tutapiga magoti wote mbele za Yesu Kristo na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Rafiki yangu, ni vizuri wakati huo utokee unamkiri Yesu Kristo ukiwa tayari pamoja naye kwenye ufalme wa mbinguni, kuliko unamkiri Yesu Kristo kweli wewe ni Bwana, lakini unangoja hukumu ya moto wa milele. Itakuwa inaumiza sana, inasikitisha sana, na wala Yesu hapendi wanadamu tuangamie kwa namna hiyo, kwa jinsi hiyo. Yesu hapendi, na ndio maana mara zote amekuwa akitusemesha, amekuwa akituhimiza na kutuhamasisha tutengeneze maisha yetu, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze maisha yetu. Na ndio maana mara zote huwa tunasema unahitaji mkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahitaji mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi wewe ndio unaamini Mungu yupo na anaweza, lakini unatakiwa mkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mpatanishi kati yetu sisi na Mungu. Mstari wa 5 Timotheo wa pili mstari wa 5 tumeelezwa hapo, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Yeye ndiye mpatanishi wetu. Rafiki yangu, usikubali kuendelea kuishi maisha ya kubahatisha, maisha ya mashaka mashaka, maisha ambayo hayana uhakika. Hakikisha unaishi maisha yenye uhakika. Kuwa na Yesu Kristo ni kuishi maisha yenye uhakika, kwa sababu saa zote na wakati wote yeye anatupatanisha na Mungu, yeye anatutengeneza, yeye anatuombea mbele za Mungu ili Mungu apate kutusamehe dhambi zetu, makosa yetu. Aliipeleka damu yake pale mbele za Mungu, na wakati wote amekuwa mwenye kutuombea mbele za Mungu ili Mungu apate kuturehemu na kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Rafiki yangu, huenda wewe labda hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ni saa yako, ni zamu yako, ili upate kupatanishwa na Mungu. Unamhitaji Yesu Kristo ambaye ndiye upatanisho. Yesu Kristo utampataje? Utampata Yesu Kristo kwanza Kwa kumwamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishamwamini unatakiwa umkiri kwa kinywa chako kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wako na alikufa na akafufuka. Unatakiwa umkiri na umkubali kwa kinywa chako. Hapo ndipo utapata neema ambayo Yesu Kristo na yeye ataenda mbele za Mungu, atasema, tazama, mtu huyu ameniamini, mtu huyu amenikubali. Baba, ninaomba msamehe. Mungu, ninaomba msamehe, muondolee jina lake kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Mungu, ninaomba umlinde. Mungu, naomba umtunze. Hapo ndipo na Yesu atapata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kukuombea. Kwa hiyo rafiki yangu, sasa hii wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au huenda ulimpokea lakini ukawa umerudi nyuma, ni saa yako, unatakiwa umkubali Yesu Kristo, umkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Tutaenda kuomba pamoja, naomba unifuatishe mambo haya. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, nami nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, ninaomba unisamehe. E Yesu, ninakuamini kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu Kristo, ninakuomba unifanye kuwa mwanao. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunitakasa. Asante kwa kuniosha. Amen, amen. Amen, amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu wewe ulionifuatisha mambo haya. Amini yako umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Zingatia hili, tuko nyakati za mwisho, Yesu Kristo anarudi. Endelea mbele, usirudi nyuma. Usikate tamaa, endelea mbele, usirudi nyuma. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo. Tutaenda kuomba na wewe kwa pamoja saa hii na wakati huu, neema ya Mungu izidi sana juu yako. Asante Mungu wangu na Bwana wangu, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyenisikiliza. Mungu ninasema asante. Mbariki, mtunze, mlinde. Zaidi sana Bwana, ninaomba kwa ajili ya yeye yule aliyekupokea, aliyekubali kupokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu ninaomba ukampatanishe, e Bwana wa Bwana Yesu Kristo, naomba ukampatanishe na Mungu wetu katika damu yako Yesu Kristo, apate kuwa imara katika wokovu, hata utakaporudi tupate kuurithi uzima wa milele pamoja, katika jina lako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ni mambo yote nikiamini sasa na mapenzi yako. Amen.